Naam mtazamaji bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vimetokea katika shughuli ya Lulu Diva. Bwana Lulu Diva bwana, unaelewa kabisa kwamba hivi karibuni alikuwa na business yake alikuwa anaizindua baada ya kupata aibu. Kama unakumbuka vizuri, Karima Story aliweka bayana kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimemsibu Lulu Diva baada ya kufukuzwa ile sehemu ambayo alikuwa anafanya biashara hapo awali, alikuwa amepanga ile frame, wakamtimua. Ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo viliibua mzozo mzito sana huko mitandaoni, na hiyo habari ili trend to the maximum. Sasa baada ya hiyo taarifa kutrend bwana, ni kwamba Lulu Diva akaamua kutangaza kwamba anazindua sehemu nyingine ya yeye kufanya biashara zake, na of course bwana, jambo lake limeenda very successful. Watu wamepokea hiyo biashara nyingine ya Lulu Diva. Kwa hiyo bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, lakini pia katika uzinduzi huo ndipo ambapo mambo mengine yakaja kuibuka, na ni issue ya yeye kuwa katika mahusiano na kijana ambaye anafanya mziki wa singeli kutoka WCB. Hapa bwana tunamzungumzia msanii anayekwenda kwa jina la D Voice. Bwana D Voice bwana, kumbe ilikuwa ni kama vile rumors tu zinasambaa mitandaoni kwamba ana date na Lulu Diva, lakini at the end of the day bwana, katika shughuli hiyo ya Lulu Diva ndipo mambo yakawa bayana na kufahamika kwamba ni kweli hawa wawili ni wapenzi. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Lulu Diva ni mjamzito, ana ujauzito wa D Voice. Kwa hivyo basi moja kwa moja bwana, imekuwa ni official kwamba D Voice anaingia kuwa baba hivi karibuni na mwanadada huyu Lulu Diva ambaye ni best friend wa Wema Sepetu, ambapo pia inafahamika kwamba Wema naye pia ni mjamzito, yani Wema naye pia ni mama kijacho. Kwa hiyo mtu na best yake wote ni wajawazito. Sasa wadau mbalimbali huko mitandaoni bwana wamekuja kutia neno kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Lulu Diva na D Voice. Huyu hapa si mwingine bali ni mwanadada anafahamika kwa jina la Gift. Gift bwana, yeye amekuja kuzungumzia hii issue akidai kwamba bwana Lulu Diva anajiona kama vile kindergarten hapo, yani anajiona kabisa kwamba ni mtoto wa mwaka 2020. Bwana tunachoka kweli kweli, ila kupenda raha sana, acheni wapendane tu, ila kama una mganga kaloge kabisa, vikichachuka hapo havielewagi kabisa, dawa utakuja kutulilia hapa hapa Insta. Kuna mtu hapa amekuja kuandika hivyo. So nataka usikilize hapa kitu ambacho amekizungumza mwanadada Gift kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Lulu Diva na D Voice.
Kucha watu wenye mji wao, watu na mahaba yao, watu na mapenzi yao. Kwa hiyo hapo Lulu ndugu yangu unajiona kama kindagate. Kindagate, yani kindagate mnajua chekechea yani. Yani unajiona kama katoto vile kama miaka 5 6 kubwa babake. Yenyewe kupendwa raha. Mapenzi yana raha yake sometimes yakiwa yamenoga. Yani mnaambiwa mapenzi yakiwa yamenoga mama yana raha, sikwambie. Na ndio maana sasa watu wengi huwa wanakosea. Mapenzi pale yanaponoga, bwana pale anapokupenda elewi, ndo pale pale pa kushindilia misumari. Yaani pale pale fanya yote kila kitu. Sijui mnanielewa. Nyinyi mnasubiriaga huko mapenzi yashachachuka, mapenzi yamekuwa tibwili tibwili, bwana aelewe, bwana kapata mtu mwingine, bwana nginja nginja kia kia, ndio unaanza kusema mimi mpenzi wangu mara ila nasikia Lulu na waganga kama mvua, unaambiwa kila kijiji. Hey, mdomo huu kashogago kitu, sijui mnanielewa. Nyinyi mnasubiriaga huko mapenzi yashachachuka, mapenzi yamekuwa tibwili tibwili, bwana aelewe, bwana kapata mtu mwingine, bwana nginja nginja kia kia, ndio unaanza kusema mimi mpenzi wangu mara ila nasikia Lulu na waganga kama mvua, unaambiwa kila kijiji. Hey, mdomo huu kashogago. Sitaki kuyazua.
Basi bwana, hapo hapo unaambiwa mapenzi ya kinoga, wanasema pale pale fanya unachotaka kufanya. Tumie bwana unapotaka kumtumia, omba unachotaka kuomba mama. Make mapenzi mama akishachachuka mama bwana, hata ukimuomba 200 ya kununua chupi bwana akupi. Hata ukitaka sijui kitu gani mama bwana atakwambia nitakupa, lakini atakupa kwa kuchelewa. Hawezi kukupa siku hiyo hiyo. Atakwambia nitakupa mama, atakupa wiki ijayo. Kwa mapenzi yanaponoga pale pale mama, shindilia misumari mama. Kama kujenga kwenu jenga mama. Kama unataka ubadilishe upewe Volkswagen mama, sema mama. Unataka sijui kitu gani mama, pale pale kandamiza misumari yote. Sijui mnanielewa. Mnatakiwa mtumie nafasi, kuna opportunity, kuna vitu vingine uwaga havirudi. Kwa hiyo hapo hapo Lulu alipokolea hapo hapo hapo, naye mama koleza nazitia tu, ila kwanza mama afanye nginja nginja kiakia hapo hapo. Mimi unajua mnanionaga naongea ongea, lakini sometimes naongea pointi. Vitu vikishachachuka vimechachuka. Akipata mwingine huyo masikio tena yamemsimama, yeye anamwangalia yule mwingine. We mama utanini tena, utaomba mama, utafanya hivi mama, utamaliza waganga wako wote wa kila kijiji na hakuna lolote. Sijui mnanielewa. Hapo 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 poshindilia msumari kwa babake famasiala nini. Ila la, pendaneni mwana. Kwenye mapenzi pendaneni. Mmependana mko hapa live, na mkija mkianza kuulizana tuwaone hapa pa Insta pia. So tena mkianza kulia mlilio huko vichochoroni hatutaki. Tunataka hapa hapa kama mnapopendana mnapoonyesha mahaba hapa, na mkija mkianza kuumizana mkilizana tunataka hapa hapa tuone kila kitu, everything. Hey, tunawahesabia miezi watesi tupo hapa. Kucha.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, nadhani nawe pia hapo utakuwa umesikia kile ambacho kimezungumzwa. Mwanadada Gift anakuambia kwamba Lulu Diva bwana yuko na waganga kama wote, yani kila mkoa, kila kijiji yuko na mganga wake. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, nawe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.